Na mtazamaji wa MwanaHALISI, hapa nilipo nipo Kimara Stop Over jijini Dar es Salaam, na nyumba unayoitazama hapa nyuma ni nyumba ya aliyekuwa mbunge wa Bukoba mjini. Huyu sio mwingine, anaitwa Wilfred Lwakatare ambaye amehudumu ubunge wake kwa takriban miaka 5 na amekuwa ni mtu maarufu sana, na hii ni kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini kama vile wanavyofahamu walio wengi, na kabla ya Mbowe wa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni, huyu Lwakatare ndiye alikuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Sasa kwa siku hii ya leo tuko hapa, kuna jambo lake kubwa ambalo analifanya kuhusiana na binti yake, anaozesha Lwakatare, na kwa furaha alionayo akasema hapana, ngoja tuwaite MwanaHALISI ili wawe sehemu ya shughuli hii. Kwa siku hii ya leo ambayo ni siku ya Jumamosi, kutakuwa na kitchen party ya binti yake ambayo inakwenda kufanyika, na siku ya Jumatano ya wiki ijayo itakuwa ni send off. Jumamosi ya wiki ijayo itakuwa ni harusi rasmi kabisa itakayokwenda kufanyika. Sasa tutakuonesha mambo kadhaa ambayo yanaendelea hapa, na ili uone ni namna gani furaha aliyonayo. Na wakati tunazungumza naye amesema ndio kwa mara ya kwanza kabisa anaozesha binti yake. Wewe ambatana nasi, tutatoka hapa katika eneo hili tutaelekea ukumbini ambako kitchen party inakwenda kufanyika ya binti yake, na baada ya hapo tutakuonesha baadhi ya matukio ambayo pengine yatakuwa yakiendelea. Mimi ni Kelvin Nyorobi, niko sambamba kabisa na Faxos Ubwa Kajigere, kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama cha Kafu, Wananchi Kafu, na ni kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Na baada ya hapo sasa akaendelea na shughuli zingine. Leo anafanya maandalizi makubwa sana ya kumwozesha binti yake anayeitwa Lovelet. Na binti huyu ameonekana kuwa ni kipenzi sana kwa baba yake. Maandalizi aliyoyafanya ni makubwa kweli kweli. Habari mheshimiwa?
Nzuri tu.
Kwema.
Nashukuru sana, Mungu ananisaidia.
Ndio. Leo unafanya maandalizi makubwa sana kwa ajili ya binti yako na anafanya send off. Umejiandaaje hasa kuhakikisha hii kwanza kitchen party inakwenda sawa sawa na baadaye kwenye send off?
Kimsingi kama ulivyozungumza, nimechukua muda kujiandaa kwa ajili ya shughuli ya mwanangu. Mtoto wangu huyu Lovelet, kama ulivyozungumza, licha ya kuwa mtoto wangu lakini ni rafiki yangu. Ni mtoto ambaye tunashare mambo mengi sana. Kwa hiyo katika msingi huo unakuta kuna vitu extra ambavyo navifahamu dhidi yake yeye na mapenzi yake ya mambo anayoyaendesha ya kimaisha. Kwa hiyo na jambo linalozidisha zaidi ni kwamba kimsingi alituheshimisha sisi kama wazazi. Kwa kweli imebidi nimheshimu. Mwanangu nimemheshimu na imenilazimu kuonyesha mapenzi yangu kwake ya wazi. Kwa sababu sasa sisi kama familia tunamwaga na kwenda kujenga nyumba yake mwenyewe na mwenzake. Wamekuja wale mabwana, wamechumbia na wamelipa mahari yao bila kusasa hata senti 5. Na wametuheshimu sana. Kwa hiyo tukajipanga sisi kama familia kwamba ili tulifanye, ili jambo tulifanye la kumsend off katika hali tutakayojiweza. Na kweli nikashirikisha na wenzangu, kaka zangu, ndugu zangu, marafiki zangu. Kusema kweli marafiki zangu wamejitokeza sana. Wamerespond vizuri mno, very actively, wamenichangia michango.
Wewe ni umewahi kuwa mtu mkubwa sana kwenye nchi hii, lakini pili umewahi kuwa mbunge. Maana yake umekutana na watu mbalimbali ambao wako kwenye system ya kiserikali. Ni watu gani ambao pengine tunahisi ni watu maarufu wa hasa ambao wamewahi kuwa kwenye sekta ya kibunge, lakini pili wako serikalini, wamekushika mkono kwenye kuhakikisha swala hili linaenda sawa sawa?
Mimi ninachoshukuru katika kile yangu ya wanasiasa, Nimejikuta, I don't know imetokeaje, lakini ndivyo ilivyo. Nimejikuta kwamba nakuwa karibu na wabunge wa vyama vyote na viongozi wa vyama vyote ikiwemo chama tawala cha CCM. Ni watu ambao nimekuwa na kopu nao katika kazi yangu. Nilikuwa kiongozi wa upinzani ndani ya bunge. Walinipa ushirikiano sana na wameendelea kunipa ushirikiano hadi hivi sasa. Hata nilipokuja kuwaingiza katika ajenda yangu, pamoja kwamba nimeshamaliza kipindi changu cha ubunge, maana mimi nilistaafu kuendelea kutumikia kazi ya ubunge, lakini nilipo inform kuhusu shughuli hii, wengi wamejitokeza kwa kunichangia. Weza wakasema, wengine wanasema hatutakuwepo, lakini bwana mchango wako 50,000, 100,000, chukua ikusaidie. Kwa hiyo ni jambo ambalo limenipa moyo sana, na kimsingi specifically nipende kutaja kabisa, ni mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Suluhu Hassan. Ni mama ambayo bila nje ya mategemeo yangu, ni mama ambaye amefuatilia swala hili na kimsingi yeye mwenyewe binafsi nikashangaa kupokea mchango wake wa shughuli yangu inayoendelea leo. Namshukuru, ameonyesha upendo na naomba aendelee hivyo katika misingi hiyo ya kutambua wajibu wa kulea jamii, kulea familia zetu na kwa kushirikiana kwa pamoja. Lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Frederick Sumaye amejitokeza na akanichangia. Wako wabunge kina Halima Mdee, kina Tendega, wabunge wa aina zote mbalimbali, kuna wakuu wa mikoa kina Mongella, kina Batilda Burian, ni watu wamejitokeza, wamenichangia. Mimi nawashukuru. Ni kitu kinachoonyesha commitment ya watu kwamba wananifahamu na mambo jinsi nilivyotumika katika nafasi yangu ya kiongozi wa upinzani ndani ya bunge na kile nilicho contribute. Kwa hiyo mimi nashukuru wamerespond na mimi yameniwezesha kufanya hii shughuli bila wasiwasi wote.
Sawa sawa. Send off leo inafanyika kitchen party, lakini send off inafanyika siku ya Jumatano. Na kwa taarifa nilizonazo, send off inaenda kufanyika kwenye jengo kubwa sana ambalo ni PSSF ambalo liko pale jirani na Mlimani City, lakini pia liko jirani na Mawasiliano Tower. Imekuwaje uende kufanyia pale? Ni kuweka heshima kwa binti yako au ni namna gani uliamua?
Kimsingi lazima niweke haya mambo wazi. Awali ya yote, katika fikra zetu na hasa fikra zangu, na mimi niseme ni miongoni watu waliokuwa wameshawishi hatua hiyo. Nilipanga kwamba shughuli hii katika kuavoid mambo ya kigharama, kuweka celebration kubwa ya kutosha, nilipendekeza kwamba tungefanya ceremony ya pamoja sisi pamoja na wakwe zetu, tufanye kama kitu kipya kwa jamii, tu attempt kuifanya hiyo, na tukakubaliana na tukafanya maandalizi. Lakini ikiwa imebakia wiki mbili, tukapokea taarifa kwamba hiyo shughuli wanaona kwa upande wao haijarespond vizuri, wangetaka tutenganishe. Na tulitangia awali tulipanga kufanyia shughuli yetu katika ukumbi wa Mlimani City.
Sawa. Kwa kumalizia sasa, unawaambia nini marafiki zako? Lakini tuanze hapa, unamwambia nini binti yako ambaye unakwenda kumkabidhi?
Binti yangu anakwenda kuingia kwenye ngazi ngwe nyingine ya kimaisha ya kukaa na mwenzi wake, kuolewa na kukaa na mwenzi wake, maisha ya kifamilia. Na bahati nzuri maisha hayo nimeyapita hata mimi. Nimeyapita mimi, lakini zaidi hili swala hili la celebration, huyu ni mtoto wangu wa kwanza ambaye nafanya shughuli yake akiwa wa kwanza kutoka kwenye familia yangu. Wengine wadogo zake bado na kaka yake bado hajaoa, lakini amekuwa wa kwanza, ameniheshimisha. Na naamini hata kaka yake na wadogo zake wote watafuata nyayo zake. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nalikubali kama heshima kwangu mimi, na kimsingi, na ndio maana nimeamua kwamba ngoja nimpe furaha yangu, nimpe furaha yangu binti yangu, na mimi nazidi kumsisitiza kwa sababu character wise Lovelet ni mtoto ambaye anajiamini mno, anapenda kujiamini. Akipanga jambo lake anataka alitekeleze kwa 100% kwa namna anavyokuwa amefikiria. Kwa hiyo mimi Hali hiyo sikati tamaa na maisha ya namna hiyo. Jambo kubwa nataka awe perfect katika kusimamia ile jambo analokuwa anatamani kulifanya.
Na mtazamaji wa MwanaHALISI, tuko hapa na Mrs. Lwakatare, lakini pia ndiye mama yake kabisa na Lovelet. Habari ya kwako mama?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema? Shikamoo.
Marahaba.
Hongera sana.
Asante.
Naona una furaha kubwa sana kwa siku hii ya leo, hasa ya kuamua kuandaa sherehe ya kufanya kitchen party ya mwanao.
Ndio, nina furaha sana kwa sababu yani Lovelet ni mtoto wangu wa pili, lakini ndo sherehe yangu ya kwanza katika watoto wangu.
Yeye wa pili ni wa kike au wa kwanza wa kike?
Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike ndo Lovelet.
Okay.
Kwa hiyo ndo sherehe ya kwanza yani kwenye mambo ya ndoa. Tulikuwa tunafanya sherehe za kipaimara, ubatizo, birthday, lakini sasa kwa mara ya kwanza kwenye anakwenda kuingia kwenye mji wake, anaanza kujitegemea, anaenda kuwa mama.
Okay.
Yani najisikia furaha kuona anakuwa naenda kuitwa mama mkwe, mama mkwe, bibi, na furaha sana.
Unajisikia furaha sana. Okay. Okay, sawa sawa. Kwa mara ya kwanza wakati Lovelet anakuambia sasa mama, nimepata mwenzangu ambaye tumekubaliana kuanzisha maisha pamoja, ulijisikiaje na ulimwambia nini mwanao?
Alivyoniambia kwanza nilishtuka sana. Nilishtuka nikaona kama hawezi, yani nikaona kama mtoto wangu ni mdogo, yani sikuweza kupokea kwa haraka. Ilinichukua muda kuamini. Yani nilikuwa naona bado ni mtoto mdogo ambaye hawezi kwenda kuweza maisha ya ndoa, kuolewa. Yani nilipata kwa mshtuko, kwa kushangaa, sikufurahia bali nilishtuka.
Okay, na ulimwambia nini?
Nilimwambia naogopa. Yani sikumwambia neno hongera au nini. Yani nilimwambia naogopa, mbona naona kama huwezi, bado mdogo. Yani kama naona mtoto wangu bado mdogo hawezi kuweza maisha ya kuwa mke, kuishi na mume. Nilikuwa namuona mdogo. Yeah.
Sawa sawa. Najua wanapopataga taarifa au wakiwa na kitu kama hiki mabinti moja kwa moja wanaenda kumwambia mama. Sasa wewe ndio una transform zile taarifa kuzitoa kwako kuzipeleka kwa baba. Ilikupa ugumu gani kumfikishia mzee?
Ilinipa ugumu kwa sababu niliona sikuanza kumwambia kwanza. Alivyoniambia nimaliza siku ya kwanza, siku ya pili. Kwanza nilikuwa siamini, nikahisi labda ni mambo ya vijana wa siku hizi ndio hivyo. Alafu nikimwambia baba kesho sio hivyo, italeta picha gani kwenye familia yetu? Niliacha kabisa mpaka yeye akaniuliza, baba umemwambia? Nikamwambia sijamwambia kwa sababu hujaniruhusu kumwambia. Na akanambia mwambie baba kwa sababu ni kitu ambacho kiko committed.
Sawa sawa.
Tumeshajipanga, tumepanga mambo yetu na hivyo tunapendana na tutaoana.
Okay, sawa. Sawa sawa. Leo ni kitchen party, lakini mmeandaa sherehe kubwa sana ya send off siku ya Jumatano, na nzuri zaidi mnaenda kufanyia kwenye jengo kubwa zaidi hapa Tanzania, PSSF. Kwa nini mliamua kwenda pale? Ni kutengeneza heshima ya mtoto wenu au ni namna gani?
Tena hatukuwa tumepanga kufanyia PCFF. Tulikuwa tumepanga kufanyia Mlimani City. Tulikuwa tumefanya joint pande zote mbili, upande wa bwana harusi na upande wa bibi harusi. Tukawa tumekubaliana tufanye kwa pamoja, tufanyie Mlimani City. Lakini mwisho wa dakika tuliona kuna vitu ambavyo sisi tutavikosa. Kwa mfano mila za Kihaya. Tunakuwa na mila za Kihaya na ndo zinatawala karibu send off. Na wale kijana anataka kuonyesha kwamba ni siku yake ya kuoa. Na wakati upande wa kwetu huku umekuwa tuna watu ambao wanakuja kuona send off, lakini pia na sisi tungependa tufanye mila zote za Kihaya. Kwa hiyo baadaye ikaonekana dakika za mwisho tukaona hapana, wafanye harusi na sisi tufanye send off. Kwa hiyo tukaona ndio ukumbi mzuri, ni ukumbi mzuri of course.
Wenye hadhi ya Wahaya.
Hapana, ule ukumbi ni wa hadhi ya mtu yoyote yule ambaye unajua ile hadhi inatokana na wewe na utu wako na watu ulionao. Kama sisi wenyewe pengine tusingeweza.
Nzuri pale mama.
Lakini kwa sababu kwa support ya watu tumeweza kupanga kufanya pale.
Okay. Sawa sawa. Unamwambia nini sasa wakati tunamalizia? Unamwambia nini mwanao?
Mimi cha kwanza namwambia mtangulize Mungu. Bila Mungu hakuna kitu chochote kinachokwenda mbele. Akimtanguliza Mungu hata kilichofungwa kinafunguka, hata kitu ambacho kinakuwa unakuwa na sintofahamu, Mungu anakupa fahamu. Kwa hiyo akimtanguliza Mungu hata kigumu kinakuwa chepesi. Nimwambia mtangulize Mungu kwanza, akaheshimu ndoa yake na aige mila zetu.
Wow.
Mimi nimetoka ukoo wa Kitemi jue. Kwa hiyo aige mila zangu.
Okay.
Najivunia kuwa mama aliolewa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akiiga mila zangu atakaa vizuri, ataweza kupambana na maisha ya familia, atafanya vizuri katika familia yake.
Sawa sawa. Kwa dakika moja wakaribishe watu siku ya send off. Leo ni kitchen party najua, lakini siku ya Jumatano siku maalum kwa familia yenu pia. Wakaribishe watu.
Nitakaribishaje wakati leo ni kitchen party? Labda niwakaribishe, sijaelewa.
Wakaribishe basi kwenye kitchen party.
Hawapo, naenda kuwakaribisha, tunaenda kumili kuwakaribisha. Au sijaelewa swali.
Haya, haina shida.
Asante. Unaenda kuwakaribisha au sijui.
Hamna shida. Hamna.
Kwa hiyo mtakuwa kule au
Tutakuwa kule. Usijali.
karibu.
Haya, asante. Eshomile but no cause bado naendelea bwana kukutana na Wahaya. Na huyu ni Mama Muhaya ambaye anashughulika kwa karibu sana na sherehe hii na ni miongoni mwa watu ambao wamesimama kidete kuhakikisha kwamba siku hii ya leo inakaa sawa sawa. Ndiye mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya hii kitchen party. Habari ya kwako?
Nzuri, habari za kazi?
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Ndio. Unajisikiaje leo Lovelet anafanyiwa kitchen party?
Ndiyo, nina furaha sana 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 kwa sababu ni jambo ambalo tulitegemea kwa muda mrefu, tulikuwa tunahangaika hapa na pale, tunatamani kabisa siku yetu ifike leo, tumpe zawadi kama wamama, tumfanyie sherehe, tumpongeze na tumtakie kila la heri kwa ajili katika maisha mapya ambayo anayaendea.
Ilikuwaje wewe ukawa mwenyekiti? Hebu niambie.
Mimi mwenyewe sijui, isipokuwa nilivyopendekezwa kwamba ni mwenyekiti nikakubali, nikaitikia kwa sababu nilitamani na mimi kweli baada ya kunipendekeza nikaona labda ameona nafaa, ameona nastahili, wameona nitaweza, kwa hiyo nikalipokea.
Viongozi wa juu wa kamati siku hizi huwa tunajaribu kuwaweka wale ambao ni karibu na familia zetu. Una ukaribu gani na hii familia?
Mimi Lovelet ni mtoto wa shemeji yangu. Ni mtoto wa shemeji yangu. Kwa hiyo ni mwanangu, ni binti yangu kabisa.
Okay. Sawa sawa. Leo Lovelet ategemee nini hasa mnachokwenda ukifanya hapa?
Lovelet ategemee vitu vikubwa. Kama unavyoona pale tumejipanga, ukumbi mzuri, tumeandaa chakula cha kutosha, tumeandaa zawadi nzuri sana, tumeandaa shamra shamra nyingi, vinywaji vipo na wamama wamekuja, wana furaha sana, wanatamani kushiriki. Kwa hiyo ategemee kwamba siku yake itakuwa ni nzuri sana. Wamama tutampongeza, tutacheza, tutafurahi, tutakula na tutamuombea pia, kwa sababu Mungu kwanza, alafu na mambo mengine yanaendelea.
Mambo mengine yanaendelea. Ulipata ugumu gani hasa wakati wa kukusanya ahadi za watu au Wahaya wasumbui kwa sababu wao ni Nshomile na pesa wanayo bwana?
Hapana, hii sherehe inahusu sio ya Wahaya peke yake. Kuna marafiki, kuna majirani, kuna ndugu wa karibu, kuna watu wa kila namna, wa kila kabila. Actually ni sherehe ya wote. Kwa hiyo humu kuna makabila tofauti tofauti, kwa hiyo tuna marafiki wengi na imekuwa vizuri kwa sababu ni marafiki wa karibu na majirani na ndugu. Tulikuwa tunakumbushana baada ya kuitikia wito kwamba watatusaidia, kwamba tutakuwa nao katika shughuli. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tu kukumbushana kwa message, tunawatumia message, tunafanya vikao, lakini tumefanya vikao vichache sana. Lakini mara nyingi tulikuwa tunatumia njia ya mtandao kwa ajili ya kuhamasishana, kwa ajili ya michango, na wameitikia sana mama, wameitikia mno wanawake tuseme. Maana nikisema wanawake naunganisha wasichana na wamama.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, karibu.
Hongera sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya na naamini leo patakuwa moto kweli kweli.
Asante sana. Karibu sana na nyie, tuungane na nyie jamani.
Asante sana. Wanaume tunaruhusiwa?
Wanaume pa tunawakaribisha. Tunawakaribisha ingawaje kabisa kabisa.
Tunaruhusiwa kuingia ndani?
Kuna sehemu ambazo tukiona kwamba labda nini, lakini tunawakaribisha. Wapo wanaume, mbona mwingine?
Haya, asante sana mtazamaji, nimezungumza na mwenyekiti ambaye ameiandaa Na ameisimamia kikamilifu kwa ukaribu kabisa kuiandaa sherehe hii ambayo ni kitchen party ya Lovelet, ambapo ndio maandalizi haya ya kuelekea kwenye siku yake ya ndoa. Tunajua siku ya Jumatano ya wiki ijayo itakuwa ni siku ya send off, lakini Jumamosi ya wiki hiyo ijayo inayokuja ndio siku yenyewe ya kufunga pingu za maisha na pia kumalizia sherehe huko Mlimani City. Itakuwa njema sana.
Sana sana sana, karibuni sana.
Ndio, tutajie jina lako kwa mara nyingine.
Mimi naitwa Lucia Paulo. Ndio jina langu.
Asante sana.
Asante.
Nilipo niko na mamangu mzuri, mrembo, amependeza vizuri kweli kweli. Tunatamani kukufahamu kwa jina, unaitwa nani?
Mi naitwa Hamida Saidi Kiaruzi.
Hamida Saidi Kiaruzi. Unajisikiaje leo hasa Lovelet kuona anafanyiwa kitchen party na wewe ukiwa ni miongoni mwa watu hawa ambao wanamfanyia kitchen party?
Yaani nina furaha. Nimefurahi sana sana sana, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Na tunamuombea, tunampa baraka zote, aolewe awe na familia yake.
Sawa sawa. Nimeambiwa wewe ni mtu wa karibu sana na ile familia. Wewe ni nani kwenye familia ile?
Mimi ni mama mdogo wake.
Wow.
Ndio.
Lovelet ni mtu wa namna gani?
Lovelet ni mtu kwa kweli mwenye maono, mwenye kujipenda, mwenye heshima, mwenye yani kuheshimu kila mmoja.
Okay.
Na sisi kwa kweli tunampenda sana na yeye kama anavyotupenda.
Mtazamaji wa MwanaHalisi, baada tu ya kuwa tumetoka nyumbani kwake na Wilfred Lwakatare ambaye kwa siku hii ya leo mwanae ambaye ni Lovelet ndiye anafanya kitchen party kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea kwenye siku ya harusi yake. Hapa tumefika katika ukumbi. Huu ukumbi unaitwa
Green Reef
Green Leaf
Kimara Bucha.
Kimara Bucha, ndipo unakopatikana. Hapa nimekutana na mtu ambaye amepata tenda ya kupamba ukumbi huu. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa, jina langu mwenyewe halisi Tabu Hassani, lakini Tabu nilishaikataa, jina la kazi naitwa MC Raha.
MC Raha. Sasa hivi niongee na wewe kama mpambaji. Unajisikiaje hasa kufanya shughuli hii ama kuchukua tenda hii ya kupamba siku ya binti wa Wilfred Lwakatare ambaye ni Lovelet?
Najisikia vizuri kwa sababu najua usipopata kazi mtu unakuwa na masemeneko. Kwa sababu nilimpambia kwenye mahali akaona nimempambia vizuri, kwa hiyo akapenda tena kunipa kazi ya kitchen party.
Okay. Unaonaje kufanya kazi na shughuli za Wahaya, wasomi kuzidi watu wote Tanzania?
Najisikia furaha kwa kweli.
Ndio. Okay. Lovelet unamchukuliaje? Unamuonaje?
Lovelet namuona ni mtoto mzuri aliyetulia, aliyepata mafunzo vizuri, kwa sababu hata siku ile ya mahali pale nilimuona.
Okay. Sawa sawa. Cha kwanza mimi nikupongeze kwa sababu kwa kitu ambacho tumekiona humu ndani ni umepamba vizuri sana. Sikutarajia kama wewe unaweza ukawa mpambaji na kufahamu kwenye engo ya UMC, lakini hongera sana kwa kazi ambayo umeifanya.
Asante, nashukuru sana.
Haya, asante.
Haya.
Unawaahidi nini pengine wanaokutazama sasa hivi?
Yaani nawaahidi wakishaona kazi yao nzuri basi wasikose kunipa kazi, na mimi kwa sababu ndio kazi ya mikono yangu najisikia furaha wakinipa kazi.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji, huyu ndiye mpambaji wa siku hii ya leo, lakini leo ndiye MC wa shughuli nzima ya kitchen party inayomhusu Lovelet Wilfred Lwakatare ambaye kwa siku hii ya leo Muhaya, huyu binti wa Kihaya ambaye amepata mwenza, sasa anafanya maandalizi na hapa leo anakuja kupikwa, anafundishwa, anafundwa.
Ila kumfunda tulishamfunda nyumbani. Hapa tunakuja tu kumwambia maneno machache, kula na kunywa na kucheza.
Ambapo wanaume hatutakiwi.
Lakini mtakaa huku nyinyi, mtaweka.
Tutakaa nje, tunazagaazagaa nje. Kwa nini ndani mnatuzuia?
Ndani si mnakaa hapa mnasikiliza tu, sio kama tunawazuia. Yaani huku inatuhusu sisi. Ila msiwe na wasiwasi, masotojo nyinyi mtapata hapa.
Nikushukuru sana, asante sana.